Naam, karibuni sana kupitia matangazo yetu ya Baraka1 TV ambako unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Ndugu yako hapa baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye yuko kurushia haya matangazo. Tutaangazia zaidi sana yale ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Tanzania. Nimeona Wakongomani wengi pia wameguswa na hili swala la Tanzania, na imekuwa iko inaleta changamoto zake za kipekee sana, kwa sababu yanayotokea kwa jirani yako siku zote tunaambiwaga hivyo. Fimbo ilompiga mwenzio usiweke chini ya kitanda, maana iko siku pia na wewe inaweza ikakupiga. Na kwa jirani wako kunapowaka moto unatakiwa kushirikiana kuweza kuzima, sio kumchekelea. Zaidi ya watu 700 ndio wanasemekana kuwa wamekufa nchini Tanzania, na inasemekana pia Samia Suluhu amekimbilia Uganda. Diamond Platnumz pia amekimbilia yuko Mombasa, Kenya. Tofauti kati ya polisi ya Tanzania na jeshi la Tanzania limejitokeza, wamekuwa wakiwa na kauli mbili tofauti. Wananchi hawataki tena msamaha, wanataka kuweza kuibadilisha serikali ya Tanzania. Nyumba za wanasiasa kadhaa zimeweza kuchomwa moto, ikiwemo Tulia Ackson ambaye ni spika wa bunge, na wengine wengine pia. Bunge limevamiwa, airport imevamiwa, na hivi maandamano yako yanaelekea sasa Ikulu kwenda kumtafuta Samia. Je, yuko Ikulu ama ametoka, hayupo Ikulu? Hayo tutakwenda kuyajadili hapa kupitia Baraka1 TV. So karibuni na tuungane wote kwa pamoja ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu kila wakati. So karibuni sana. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV. Ni wakati wetu wa sisi kuweza kuendeleza hili gurudumu. Nafikiri baadaye tutakuja kuungana na Bwana Mwinyi Amadi ili kuweza kujadili haya mambo. Tutasikia kwanza, tusikie baadhi ya matukio ambayo yako yanaendelea huko Tanzania kwa sasa hivi.
Kongo kama Afghanistan kwa maana tushavuka. Hamna kuacha ndala mpaka ondoke kwa maana. Asante, wanapiga. Wanapiga tunaruka nao.
Baba Dar es Salaam baba. Dar es Salaam. Baba wake majenzi hao. Majenzi hao. Baba.
Na nyinyi nyinyi wala nyinyi nyinyi kumala mamake nyinyi hiyo hapo. Nyinyi nyinyi wala nyinyi. Hakutakuwa na nyinyi nyinyi wala nyinyi nyinyi. Nyoko nyoko nyinyi nyinyi wala nyinyi.
So nitumie nafasi hii nizungumzie kwanza mambo machache huko Tanzania. Mambo machache ambayo yako yanaendelea huko Tanzania. Mambo yanazidi kuwa mabaya sana Tanzania, na ni kitu ambacho watu walikuwa hawatarajii, ya watu wakuwa wanategemea kabisa kuona kwamba Tanzania inaweza kufikia kwa hii hatua ambayo imefikia sasa hivi. Tanzania ilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa linaonekana ni taifa la waoga, watu ambao hawawezi kujimudu, watu ambao kila kitu wanamwachia Mungu. Na hata pia ukisikiza kauli za viongozi wa Tanzania ilikuwa ni kauli za kejeli, kauli za madharau, mtafanya nini, mtafanya kitu. Na walitumia pesa nyingi sana kuwapatia wasanii, kuwashawishi ili waweze kuendeleza kampeni za kuwatishia wananchi. Lakini kitendo hiki kimekuwa ni cha utofauti sana.
na jinsi ilivyokuwa. Samia Suluhu Hassan alitakiwa aweze kufuata protocol kwa ajili ya kuchaguliwa ndani ya chama, aweze kupeperusha bendera ya chama, na zile protocol ndani ya chama kwanza hazikufuatwa. Nafikiri tutazungumzia haya mambo na watezi wenyewe wanazijua. Mabadiliko ndani ya Tanzania kulingana na utekaji ambao kunaendelea, uonevu, ufisadi ambao unafanyika, watu wachache ndio wako wanajilimbikizia mali na imekuwa ni hatari sana. Mara mingi tulikuwa tukisema sikieni, ni bora uone usikize bunduki risasi kwenye video, lakini sio ikusikizie uisikilie kwenye masikio. Ni hatari sana. Ngoja tuungane na bwana Mwinyi ili tuendeleze hizi mambo.
Halo?
Ewa, karibu bwana.
Vipi baba? Siondoke. Niambie mzee wangu, vipi kwema?
Huku ni kwema bwana, kwema, labda za kwako tu.
Ah, huku tunajua tena.
Mambo yatulie
Hali ndio hiyo.
bwana.
Tuna
Hali inazidi kuwa mbaya Tanzania mpaka sasa hivi.
bana, ni swala tu watu hawataki kutukubali tunachoongea.
Tanzania mambo yanazidi kuwa mbaya.
Kuna
Inatisha kwenye hali kunaenda kikweli, inatisha.
unajua baada ya kimbunga kutokea, nilisema hivi, nyumba ya mwenzio ikiwa naungua usiulize aliyounguza ni nani. Tuliongelea swala la Tanzania. Kuna jamaa moja alikuja akaibuka hapa na mimi nikachambua kiundani sana, nikasema huenda huyu hajui ni mgeni.
Yule ndugu yetu yule Mtanzania
Akasema pambaneni na hali yenu.
na hali yenu.
Kwa hiyo sisi hatuongea, mimi siongei kama alivyoongea pambaneni na hali yenu. Sisi tuna upendo. Sababu Kongo huenda mimi naongea, huenda ndo sehemu paradise itakuwa huenda,
Yeah.
na ikiwa hata Kongo sasa ubaya upo wapi?
Oh, ni kawaida. Kongo si ndo paradiso ya dunia. Unafikiri?
Kwa sababu mpaka udongo unapimiwa huko, hewa na miti na nini, kila kitu na majani. Basi hii inatupa picha nyingine. Huyu jamaa niliwahi kumwambia bwana, kinachoendelea, mimi nilisema, hata na wewe niliongea na wewe nikakwambia mzee, Wakenya wapo ndani.
Bwana, kile ambacho na tokea mwanzo ulizungumza hivyo tokea mwanzo.
Nikazungumza tukavutana vutana na mwandishi wa habari Baraka1, nikasema bwana, unipinge usiponipinga, mimi naongea sibahatishi.
Wakenya bwana. Yaani hadi Wakenya wanashangaa.
Haya yanayoongelewa leo sasa Tanzania ni wapi? Yanayoongelewa leo wanasema ni Wakenya ndo wamechochea. Mwenyewe Mama Samia ametoa hiyo kauli, anasema nchi ya majirani kama Kenya kuchochea. Haya, nikasema mimi kimoyomoyo niliongea kwenye TV Mwangaza Baraka1, nikasema hiki kitu wapo, hakuna Mtanzania shabiki yeyote pale airport aende atoe ile bendera. Mimi nilijua kama ni Wakenya, na Wakenya ni kitu walikuwa wanakitafuta muda mrefu sana. Walikuwa wana, yani walikuwa na, yani na uba, walikuwa na uba ya hicho kitu. Ile sasa ndio hicho kinachoendelea, moto umenuka mpaka Mama Samia hajulikani aliko mpaka sasa hivi.
Na ndo point ambayo tunaigusia hiyo. Inasemekana kwamba hakuenda Kenya, Wakenya wamemkataa kwamba hawataki kumuona Tanzania, Kenya. Ila inasemekana, hayajawa confirmed, kwamba ameenda na chopa Uganda, yuko Uganda, ndiyo inavyosemekana. Kama itakuwa ni hivyo, yuko Uganda, je, tuseme kwamba amesarenda ama
Kwa kweli kwenda Uganda wala Ethiopia, Mama Samia yupo, Mama Samia yupo Tanzania.
yupo Tanzania?
Mama Samia yupo Tanzania na Kikwete yupo Tanzania.
Lakini ripoti zingine zina Ripoti zingine kutoka Ikulu, kwa sababu Ikulu sasa hivi inatoa ripoti nyeti nyeti kwa watu mbalimbali.
Mimi kuna watu wa ndani.
Kuna wale ambao wanakupa hii kutoka ndani ya Ikulu kwenye mambo ya bwana, huyu mama hayupo, ametoroka.
Ndiyo sasa tunajua.
Wanasema magari ya jana kuna msafara ulitoka, kwa sababu vijana hivi leo wanaenda kuvamia Ikulu. Unaelewa? Wanasema leo wanaenda Ikulu. Sasa taarifa tayari wanazo. Unahisi kwamba wanaweza wakasubiria mpaka waje wawakute pale Ikulu, na hakuna sehemu nyingine kwa sasa hivi kwenye anaweza kuwa na usalama zaidi kama sio Uganda, kwa sababu Kenya hawezi enda, Kongo pia hawezi kuja.
Mimi huzuni tu wenye ambao mimi napata sana, sikupendelea Tanzania itawaliwe na Mtusi. Na maana hivi atakayepita pale atakuwa under control na Mtusi Tanzania. Hicho kitu mimi naongea leo, najua watu watakuja labda ushambulia. Empire ni kitu kenye ambacho kitawala. Watusi ni wengi zaidi sana kwenye serikali ya Tanzania.
Na wapo sana kwenye masuala ya usalama wa taifa hivi, jeshi la polisi.
Wengi sana, wengi sana. Kama Kikwete alijaribu kuwaondoa ondoa wengine kwenye serikali, aliwaondoa, lakini sio kivyo. Watu wanakuja kustuka shuka kumesha kucha. Hawa jamaa walijiandaa muda mrefu sana.
Kwa hiyo kukimbia kwa Samia, wewe taarifa zako zinakwambia nini? Vyanzo vyako vya taarifa vinakwambiaje?
Kukimbia kwa Samia ni Mama Samia hangekimbia, angesimama aongee nao kwa kunusuru chama chake.
Hii imekuwa too late. Imekuwa too late.
Yeah.
Ulikuwa
Ikiwa kama atakimbia, hichi chama kitapigwa chini, ndio kufa kwa CCM.
Yes, ulikuwa ukisikiliza kauli zake, hakuna nywinywinywi, hakuna sijui nini, mimi ndo hivi, mimi ndo amiri jeshi mkuu, hakuna kunitisha, na yule ambaye atajaribu kutoka barabarani atoke, atakiona cha mtema kuni sijui. Yaani zilikuwa ni kauli moja za kejeli, za madharau, za kuona kwamba wananchi sio hawafai. Sasa hivi unahisi kwamba anaweza kuwa na kauli yote ya kuambiwa Tanzania na wakamsikiliza?
Kama Mzee Nyerere ndo alipambana na wazungu na Wabeshi wenyewe na Mzee Kaunda, hawakuwa na jeuri, waliomba watu wasimame pamoja na wenyewe na kuwatuliza. Akaiachia Zanzibar, hakufanya kusema na nguvu yoyote aliyopambana, hakutaka Zanzibar waprofeshane, akambatana na watu na kuhusia watu. Atakayepuuzia maoni ya wananchi atakuwa ameingia pabaya. Mimi nanukuu maneno ya Mzee Nyerere. Sasa yeye ni nani asisikilize wananchi? Ni nani? Wakati utajiri aliokuwa nao ni wananchi ndio wanaotoa hiyo kodi. Hii kodi ya wananchi ndio inalipa wabunge wote, kodi ya wananchi. Kwa nini asisikilize? Yeye angewasikiliza wananchi, sio kuwasikiliza Wachadema. Angewasikiliza wananchi, sio kuwasikiliza Wachadema. Wananchi na Wachadema ni vitu viwili tofauti. Kuna vitu vyenye ambavyo vilianza kuonekana tangia kitambo havikuwa vinakaa vizuri. Unaona, moja ni swala Wakenya. Wakenya wameingilia kati. Swala kwanza la Wakenya, wana kisasi, wana hasira ile maswala waliopigwa nje, kufukuzwa, kuambiwa hakuna biashara kufanya Tanzania tena. Hiyo ni hasira wanaokuwa nao sana, wengi wamefilisika. Sasa unapofungiwa biashara, ina maana unafukuzwa, utaishije? Hii ni kitu kenye ambacho Wakenya, hii bomu ilikuwa ni ya Wakenya, haikuwa ya Wachina. Na hii mama alijua kama hawa nikiwaacha watakuja kufanya vurugu nchini kwangu, kwa sababu ni kitu alikuwa anaongea, anasema hivyo, wameyavuruga huko kwao, wanataka na sisi tufanyeje?
Tuyavuruge kwetu.
Na sisi tuvuruge kwetu.
So tuseme sasa hivi mama hana kauli yoyote kwa Watanzania. Na
Mama hana kauli, nchi ipo control na serikali.
hata ukisikiliza hotuba ya kamanda mkuu wa majeshi imepuuzwa na wananchi, wameikejeli sana.
Wale hawawezi kufanya chochote sababu wanajeshi hawawezi kupigana na raia, sio maadui, sio waasi.
Katika
Katiba yao hairuhusu. Katiba inaruhusu kuandamana na katiba hairuhusu kuwapiga masasi waandamanaji.
Katika hilo hilo swala la kukimbia nchi, sio Mama Samia peke yake ndo amekimbia nchi, hapana. Kuna watu wengine wengi, viongozi wengi wamesemekana tayari wameanza kukimbia nchi, na hata pia msanii maarufu Diamond baada ya kufuta picha zake zote amehamisha familia yake na hivi yuko Mombasa. Huoni kama ni anguko kubwa kwa CCM?
Ndiyo, ni kuanguka kwa CCM na ni kuanguka, na kuna wasanii ambao wataporomoka kwa sababu ile nini ni nani yao ile ya wanani wa muziki hii tuliongelea jana na
Basata, ile Basata.
Basata ile itapigwa chini na viongozi wengine wa michezo Yanga, Simba, wale walikuwa na ushabiki wa CCM watapigwa chini.
Haya maandamano yanaleta sura mpya Tanzania, yatakwenda kubadilisha mambo mengi sana.
Sura mpya sana, lakini kuna vitu vingi sana Watanzania watajifunza.
Mambo mengi yatabadilika.
Watanzania wapunguze kuchambua maneno ya jeuri kwa nchi nyingine ya majirani. Hii ni kitu kenye ambacho waone ni nini kinachoendelea dunia.
Watanzania walikuwa wanatucheka sana sisi, wanatuita kwamba sisi wa Kongo, Kongo ni watu wanauliwa kila siku, watu wa ovyo, muziki.
Ni watu wanakosa kuwa na akili, wana mali, lakini nchi yao hawawezi. Sasa sisi ndo maisha yetu tunaishi hivi kila siku, najenga wanapomoa, wanajenga wanakuja wanaunguza, wenyewe wanaunguza tu mara moja, wameshalalamika na dunia nzima yote inajua. Je, ingekuwa kama Kongo ingekuwaje?
Lakini chama cha upinzani Chadema kimetoa takwimu ya watu zaidi ya 700 pamoja na mashirika ya kiutu kwamba ndio watakuwa wameuliwa. Hatua hii ya kufikia mpaka watu 700 ndani ya siku tatu itawaweka wapi Watanzania? Watasarenda ama ndio itawazidisha kupandisha mori?
Ni uongo. Hiyo namba iliyotoa wa Chadema ni uongo, ni namba ya kuchochea kwa international waingilie kati huyu mchakato. Wanatoa hiyo namba kusudi uchunguzi ufanyiwe. Hiyo namba haipo, hata watu 30 hawapo, ni uongo. Ila wanachofanya ni kuchochea kuonekana kama watu wameshakufa wengi. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa utoe maamuzi au serikali itoe maamuzi kusudi kunusuru hawa watu wengine wasiendelee kufa. Sasa wanafanyaje? Ni lazima watoe hiyo namba ya uongo, ni namba ya kutishia ionekane kama watu wameshakufa wengi.
Lakini sio Chadema tu, hata pia Human Rights wamezungumzia kwamba mamia. Mamia. Kwa hiyo kuna zaidi ya 200, 300, 400 mpaka 700. Sio Chadema ndio amezungumza tu, hata Human pia wamesema mamia.
Ni nani mwenye kuwakusanya hao watu? Sababu hakuna mtu mwenye kusimama barabarani,
Wanasema ukizunguka
hakuna mtu mwenye kusimama.
kwenye mitaa mbalimbali. Niko na mtu mmoja ambaye yuko Dar es Salaam na nilikuwa nikipiga naye story. Yeye anatumia mtandao tofauti na si wamefunga mtandao Tanzania. Kwa hiyo kuna wale ambao wanapata ile access kidogo kwa wale wenye kutumia satellite na VPN, kidogo wanakuwa wako na ile kupata connection kupitia mitandao mingine. Na aliniambia kwa kutembea tu ile asubuhi masaa moja hivi dakika ngapi, unakuta mitaa miili ya watu imezagaa mitaani kweli kweli, unaona? Na hata pia ukienda mahospitali kumejaa majeruhi ni mengi. Sasa hii inakuwa Inafanya mashirika ya kiutu pamoja na chama cha vyama vya wapinzani, kwa sababu nao pia wana watu wao ambao wako field na kuja na ripoti kwamba zaidi ya mamia ya watu wamekufa. Ndo tukizungumza sasa, kama ni kweli hao watu ndo wamekufa hivyo, itawavunja moyo waandamanaji ama ndo itawatia morali?
Na nadhani wakati wanaandama wanajua na walijua. Mimi nilisema jana, njaa ni mbaya, njaa ni kitu kibaya sana. Njaa ni mbaya, uangalie yule anayekufa ni nani. As long wewe msonge mbele, kile ambacho mmekusudia kukipata mkipate. Sababu ikiwa kama leo ni kwa mfano leo mimi niseme vita wameshaanzisha pale kwa Ukraine na wameshapata hasara. Ikiwa hata kama watasimama, ile hasara walioipata ni nani atakayelipa? Ehe, hiyo ndo yani hiyo ndo kitu kenye ambacho kinachukua. Yani hii wataendelea mpaka kimoja kitaeleweka. Kurudi nyuma hawawezi kurudi, kwa sababu Wachadema wenyewe japokuwa wanaendelea kuhesabu kura na mama hajulikani kwenye alipo, siamini taswira itakuwa kutabadilika chochote, sababu wa kunyamazisha ni rahisi. Acheni tukae tuyazungumuze, lakini huyo ndo hajulikani, haeleweki kama yupo hapo. Kwa hiyo hali ni tete. Au labda wewe ulimuona, labda ulimuona.
Serikali sisi hawezi kuja Kongo, Samia hawezi kuja Kongo kwa sababu wanajua wao ndo wako wanamsupport Kagame kwenye mambo ambayo iko yanafanya. Sasa hivi madai ya wananchi yanazidi kuongezeka, yanazidi kuongezeka kutoka kwenye
Mikoa yote naona sasa imeandamana, mikoa ile ilikuwa natulia, naona yote
mikoa yote.
imechafuka sasa.
Sasa
Lakini kuna kitu kenye ambacho nataka nizungumzie haraka haraka tu. Vyombo vya habari vya Tanzania wana vyombo vya habari kuzidi labda hata na Kongo, na habari yao yote walikuwa wanaogopa. Habari yao walikuwa wanatoa tu ni habari ya Ukraine, habari ya Iran, habari ya Gaza, habari kwa huku moto wakati ulikuwa unawaka hawakuwa wanatoa taarifa.
Serikali imepiga marufuku vyombo vyote vya habari kurusha maandamano ya Tanzania.
Yes, lakini hiki kitu kama majirani sisi, kama unajua sisi kama Watanzania, kama Wakongo, wa Kenya, sisi wote kuna kitu kenye ambacho natakiwa Watanzania wajifunze. Mimi sikatai kukosoa nchi nyingine, lakini wanavyokosoa ni kama vile bwana mwacha gongwe huu naye jeuli ilikuwa ikishampita sana, mwache hilo gari. Unaona eh? Yaani vitu kama hivi ni vitu vilikuwa wamoja, sio wote, wamoja walikuwa wanakosoa, wanasema bwana Wakongo ukiwaangalia, yani kuonekana kama ni watu takataka. Sio Wakongo, ni viongozi tuliokuwa nao wanaosababisha leo, sio Watanzania, ni viongozi wanajilimbikizia mali wenyewe wanakula. Haya, leo Tshisekedi anaondoka kule, haende azungumuze, nasema eti ndege ianze kuteremka Kigoma, nibadili kwanza gia kwanza, na mimi hapo hapo nitoke kwa maandamano.
Goma hatuja
Inaingia Kigoma kivipi wakati wasi weko mle ndani? Kwani hivi vitu havieleweki eh?
hilo swala la Goma la M23 na Tshisekedi haikukuwa kwa program, lakini tutaigusia tu dakika za mwisho mwisho. Nitaka tumalizie kwanza hili la Watanzania hapa. Mambo yamekuwa ni tofauti sana, sio tena no reform no election, lakini sasa hivi sasa imekuwa ni kuweza kuvunja uchaguzi ubadilishwe, usikuwepo tena, usijulikane, usitambulike. Na jambo jingine sasa hivi limekuwa ni kuwakamata mafisadi wote ambao wamekuwa wakipora na kuiba mali za wananchi. Na jambo jingine pia, hii serikali ya Samia iweze kuondoka madarakani. Wanataka jeshi lichukue nchi kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna kutokuelewana kati ya jeshi la polisi na jeshi la wananchi. Haya madai yameenda tofauti na jinsi watu walikuwa wanategemea. Sasa je, serikali ya Samia itatekeleza haya madai ama ndo Watasubiria mpaka waende wangolewe Ikulu?
Yaani kitu hiki wakiendelea kuwa na utata, wafanye hivi, wasimamishe, walalamike, waambie watu wa E40 ipigwe marufuku, alafu vyama vyote vile vimefungiwa virudi, mchakato uanze upya, alafu kwenye CCM, kwenye sababu usidanganyike, hata watu wa CCM wapo kwenye maandamano.
Ya wapo kwa sababu hawamtaki mama, wanasema shida kubwa ni yeye.
Yeah. Alafu kwenye CCM wafanye utaratibu wa CCM yao ya kuchagua mtu, yani wafanye kura wampitishe ule mwenye ambaye, sababu inatakiwa iwe hivi kabla nomo ni Magufuli aliyofanyiwa hivyo. Kikwete akasema bwana nenda huko, na yeye kweli akaenda akapita kule. Wanatakiwa kwanza kwenye chama wapige kura, ule watakampigia kura kwa chama akipita, na wakiangalia ana vishawishi vya kushawishi wananchi, huyo ndo sasa apite. Mama ajitenge pembeni kabisa, asigombee na sihusike hata kutoa kauli yoyote kwenye kampeni. Alafu sasa na wale vyama vyenye ambavyo vimefungiwa navyo wafunguliwe na mashtaka na vitu vingine. Unaona, baada ya hapo ndo waende, wakati wanapiga hiyo kura, wanapambana na masuala ya kupiga kura, wamtafute Polepole yuko wapi, na kesi ya Tundu Lissu iamuliwe, asiwekwe kisiasa siasa. Alafu nadhani hapo watakuwa wameelewana. Kwanza kesi ya Tundu Lissu iko ni pembeni, vurugu kuanzia ni kwenye CCM ndio kwenye vurugu. Kama huku wangekubaliana CCM kuchagua mtu mwenye ambaye ataenda kugombea, lakini watu wa CCM hawana tayari, hawana huyo mtu, hawana. Ndio maana waling'ang'ania Mama Samia. Mwenye alitakiwa apite pale ni watu ambayo wana msimamo wa Magufuli. Sijui umenielewa?
Unaeleweka hapo.
Wakina Kabundi, wakina Polepole na hao wengine wana msimamo wa Magufuli, na huyu mzee nani huyu mwenyewe alikuwa karibu na Magufuli, mzee nani huyu, msimamo wake ni tofauti na wa Mama Samia. Ugomvi kwa CCM kwanza, CCM kwa CCM wenyewe wana ugomvi.
Kwa hiyo tuseme Gen Z ya Tanzania itakwenda kushinda huu mpambano ambao wameuanzisha.
Watashinda.
Tuchukulie, tumalizie na hili swala la Goma. Serikali ya Ufaransa imesema wanatakiwa wafungue airport ya Goma sababu ya kuwasaidia watu wenye mahitaji muhimu, na serikali ya Kongo pia imesema okay, lakini M23 wamekataa na serikali ya Rwanda pia imekataa. Hii inamaanisha kwa nini? Rwanda ina mkono Goma na ina maamuzi dhidi ya Goma ama?
Jamani, kama Rwanda itakuwa na maamuzi, kwa nini Rwanda wanakuwa wanaipeleka kwenye vikao vyote? Haya ni majibu tosha. Yaani unajua kitu wanachokifanya ni kutusumbua. Hii vita ni kutusumbua, hakuna chochote. Yaani wanachokifanya Ufaransa ndo hiki kenye ambacho walikifanya wa Zelensky, kusema kama budget, wakaanza kupanga budget ya kujenga, yani miji yote iliyobomolewa wajenge na budget na nini, na ile sehemu ya kushilia Putin kusema ndege ianze kuenda hivyo, ndo wanaenda kuzungumzia na Goma. Ni nani aliwaambia kama vita imeisha? Kuna mahusiano kati ya Nangaa na Tshisekedi? Kuna mahusiano gani? Alafu swala la yeye kuondoka kwenda Ufaransa, yeye kama yeye kwenda kule wakakaa kule na rais wa Ufaransa Macron, So ni nani aliyotoa mamlaka kusema bwana huku vita, au kauli aliyotoa kauli kusema huku vita kwetu imeisha, kuna baki ni wewe sasa? Na wakati ile Goma inamilikiwa na waasi, tunaona kama ni yani alifanya hivyo kwa kuchanganya watu.
Kwa hiyo tusitegemee kitu.
Hakuna vina na maana yoyote venye ambaye rais alivifanya, havina maana. Hata mtoto mdogo hawezi akafanya vitu kama hivi.
Kwa hiyo tusitegemee kitu pale.
Hakuna kitu, ila yeye alichokifanya rais wetu ni kwenda kujipendekeza kwa rais wa Ufaransa. Anajaribu kujipendekeza,
Eske ile
hakuna maana,
haziko mbinu za kidiplomasia ili kuendelea kumwanika Kagame,
hakuna diplomasia, hakuna diplomasia yenye ambayo itatendeka pale kwa Kagame, hakuna.
kuendelea kumwanika, na unaona kwamba serikali inasema hivi, wao wanapinga, ina maana kwamba kuna wako na faida yao pale, ndio maana wako nakataa mambo yasifanyike,
Hatua ni moja tu, hatua ni moja yenye ambayo yeye rais alifanya. Ana hatua, ana kusudi moja, niseme, ana kusudi moja, ana kusudi ya Mfaransa ageuke rasmi, aunge serikali ya Kongo.
na ndio hiyo kazi yenye iko nafanyika.
Hii
Sasa hiyo sio hatua kubwa.
ndo hiyo kusudi moja, na kusudi ya pili ni ya kumuonesha kama Ufaransa, kumfanya vile Ufaransa kama vile Tshisekedi anamuondoa, hayuko kule kubarebere kuba M23, kumsafisha Ufaransa.
Sasa yeah. Ndio hilo sasa hapo. Je, hii kitendo ya kutaka kumchota Mfaransa tumsogeze upande wetu, tutaweza? Hapo ndio tungetaka sasa tuangalie, je, Mfaransa atabadilika kweli ama atakuwa anacheza double game? Hapo ndo sehemu ya kuangalia.
Anayekulisha si ndo anayekufuga,
Kwa hiyo Mfaransa yeye
anayekulisha ndo anayekufuga. Mfaransa analishwa na Wamarekani wote, watu wa NATO wote. Kwa hiyo hawezi akamaliza vita hiyo hiyo, sifa Ufaransa haipati. Trump wakati yani Trump yeko anatafuta hiyo sifa haipati yeye.
hapo ndo ampelekee Mfaransa, haiwezekani.
Sijui umenielewa mwandishi wa habari?
Hiyo sifa ni ya Trump, hawezi kupa Mfaransa, si ndio?
Hiyo sifa anaitafuta yeye Trump kwa nguvu, yaani yupo mwenye kuitafuta hiyo sifa kwa nguvu. Sasa ikitokea kule ende tokee Mubelgi, tunaweza tukasema ndio anaweza kukubali, lakini Trump hatakubali Ufaransa amalize hii vita.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Mengine tukutanane wakati mwingine.
Asante ndugu yangu, tutazidi kuwasiliana.
Yes, asante sana kwa muda huu. Nafikiri mengine B1 TV ipo kwa ajili yenu. Tukutanane majira ya saa 9. Tulikuwa tuko na ndugu yetu Mwinyi, na hivyo ndo tutakwenda kumalizia hii Baraka1 TV. Bye bye.